Uongozi wa soka wa Young Africans rasmi siku ya jana umetambulisha jeshi jipya la vijana katika kuhudumu kwenye idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, ambapo wamempa nafasi Ali Kamwe, mchambuzi wa kabumbu huyu kutokea moja ya kituo kikubwa cha habari hapa nyumbani Tanzania, kwenda kuhudumu katika nafasi ya ofisa habari wa klabu ya soka Young Africans, wakati Priva Abiud yeye akichaguliwa kwenda kuhudumu katika eneo la meneja wa usimamizi wa maudhui ya mitandaoni kutokea ndani ya klabu ya soka Young Africans. Huu ni mwendelezo wa imani ambayo vilabu vikubwa vya soka la Tanzania vimeonekana kutoa kwenda kwa vijana katika siku za hivi karibuni. Alianza Ahmed Ali akitoka katika kituo hicho na kwenda kunako klabu ya Simba. Thabit Zakaria Chumwi almaarufu kama Zaka za Kazi naye ni miongoni mwa vijana ambao wamepewa imani kubwa zaidi ya kuhudumu kunako klabu ya Azam FC, na sasa imekuwa ni zamu ya Priva Undinho pamoja na Ali Kamwe ambao wanakwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwenye line tunaungana na Oscar Nixon Nkembo. Huyu ni mwandishi wa habari ambaye anahudumu pia kwenye eneo la football hapa nyumbani Tanzania. Swali langu Oscar, kwanza karibu kwenye mazungumzo asubuhi hii kupitia Sportbox ya UFR. Ukitizama idara za habari ambazo zinaongozwa sasa hivi na vilabu mbalimbali, nyingi zinakwenda kuhudumiwa na vijana. Unadhani tutarajie kwenda kupata mabadiliko ya namna gani zaidi, hasa katika eneo la kuzingatia weledi, kwa sababu vijana pia wanaonekana kuweza kupewa imani kubwa zaidi ya kuaminiwa katika siku za hivi karibuni?
Kwa eneo ama taasisi ya habari ambayo hawa watu wametokea, ni wazi kwamba ni taasisi ambayo imejipambanua kwenye namna ya utoaji wa taarifa zake, hasa eneo la habari na taarifa zinazohusu habari za kimichezo na habari za kijamii pia. Thabit Zakaria Chumi Zaka upande wa Azam FC, Ahmed Ali upande wa Simba na Bwana Ali Kamwe upande wa Young Africans. Hawa watu wote wameshawahi kufanya kazi kwa wakati mmoja kwenye ofisi moja. Kwa hiyo nadhani tafsiri yake hata klabu kuna kitu ambacho zimekiona kupitia aina ya watu ambao wanafanikiwa kuwapata kutoka Azam Media. Nadhani hiyo ndio sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, hizi klabu kwenye hili eneo ukiwatoa Azam FC wanatazama pia watu wao, yaani lazima uwe wewe ni sehemu ya klabu, na ndio maana ukimfuatilia Ally Kamwe kwa watu ambao wanamfahamu kwa karibu, wanajua kwamba ni mwanachama wa Yanga kwa miaka mingi. Ukienda kwa Ahmed Ally vivyo hivyo, inafahamika kwamba ni mtu wa Simba kwa miaka mingi. Kwa hiyo licha ya taaluma ya masuala ya habari ama kuhudumu kwenye habari, maanake inawezekana labda mtu asiwe na taaluma ya habari ama hakuwahi kusomea uandishi wa habari, lakini akawa tayari amehudumu kwenye eneo la habari kwa miaka mingi na akawa gwiji. Tafsiri yake pengine uzoefu ambao ameupata kwa miaka mingi, unaweza ukasema kwa kiwango fulani unaweza ukasogea sogea kwenye taaluma, licha ya kuwa kukaa darasani na kusomea huwa ni jambo lingine. Kwa nadhani hilo hasa ndio eneo ambalo naliona. Nadhani eneo la uzoefu, aina ya watu ambao wameishi nao kwenye habari, nadhani wanao uwezo wa kutoa taarifa katika eneo la ueledi zaidi kuliko ushabiki. Licha ya kuwa ukiwatazama hawa watu wote watatu, ile ladha ya ushabiki unaipata, maanake haipaswi kupotea kwa ajili ya kuendelea kulinda ule utani na msisimko wa aina ya timu zetu, wachezaji na uwekezaji ambao unafanyika. Ukimwangalia Ally Kamwe kwenye kuzungumza, unaweza usimuone kama ni mzuri kwenye kuchagiza mambo ya utani, lakini ukifuatilia kwenye maandiko yake na hasa yale ya mambo 10, kuna kitu huwa anakiweka pale anakiita NB, unaweza ukamuona kwamba kumbe ni mtu ambaye ana uwezo pia utani.
Oscar Nixon Nkembo ambaye ameungana nasi asubuhi kutoa maoni yake kuhusiana na uteuzi wa nafasi za vijana ambao wamepewa nafasi ya kuhudumu kunako klabu ya Young Africans, Simba pamoja na Azam FC, na kikubwa amewazungumzia vijana ambao wamehudumu kwenda ndani ya klabu ya Young Africans New Era. Inawezekana tukaenda kushuhudia udugu, utani, mshikamano ukizidi maradufu zaidi kwenye timu hizi tatu ambazo ndio zinatizama kama vioo vya soka la Tanzania. Nashon Haji Manara, unadhani kwa namna gani ameongeza thamani kwenye eneo la ofisa habari hasa kwenye vilabu vyetu hivi vya Tanzania? Sasa hivi umeona kile ambacho kimetokea pia kwa Young Africans, wanaajiri watu na wanalipa fedha nyingi pia.
Licha ya mapungufu mengi alionayo Haji Manara ya kibinadamu, lakini amekuwa ni mtu ambaye amefanya afisa habari wa klabu au msemaji wa klabu kuwa ni mtu wa muhimu ndani ya klabu kwa yale ambayo aliyafanya, lakini pia ameongeza jukumu au majukumu kwa maafisa habari wengi kwamba wewe kama afisa habari, wewe kazi yako sio kutoa taarifa tu za klabu, lakini pia kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya kuhakikisha kwamba klabu inanufaika na uwepo wako. Kwa hiyo Haji ndo amekuwa mtu wa kwanza kuhamasisha mashabiki wa klabu kujitokeza kwa wingi kiwanjani kuisapoti timu yake, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha slogan kadhaa kuelekea na mchezo husika. Amekuwa akihusika na mashabiki moja kwa moja kutengeneza bondi. Bondi kwa Kiswahili ni kama kutengeneza au kuunganisha kati ya mashabiki na club. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye tasnia ya uhafisa habari wa klabu. Walikuwepo wakongwe, mtu kama Tobias Kifaru, lakini pia alikuwepo Masau Bwire. Kwa muda mrefu amefanya kazi ya uafisa habari. Cha ziada, kitu kikubwa ambacho walikuwa wanafanya ni kutoa taarifa tu na kutoa tambo, lakini Haji Manara amefanya kitu cha ziada. Yeye licha ya kutoa taarifa za klabu, ya kutoa tambo, lakini pia ameifanya klabu ya Simba muda wote iwe ndo inasikilizwa, muda wote iwe ndo inazungumzwa mjini. Kwa hiyo kile kitendo kimefanya brandi ya klabu ya Simba kuwa kubwa, lakini amewafanya mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza kwa wingi viwanjani kutokana na hamasa ambayo alikuwa nayo, hamasa ambayo aliwafanya mashabiki wa klabu ya Simba kujiamini kuelekea mechi husika, lakini pia kutengeneza mikakati kama zile slogan, kufanya media tours, kuhakikisha kwamba anapromote mechi, anapromote kitu fulani ambacho kinaihusu klabu ili mradi tu ifanikiwe. Kwa hiyo kiukweli Haji amefanya makubwa sana, na ndio maana tunaona sasa hivi jinsi ambavyo maafisa habari wengi wa hizi klabu wakibadilika na sio watu wa kutoa tu taarifa, lakini sasa hivi wanafanya vitu vya ziada kuhakikisha kwamba klabu inanufaika na uwepo wao. Ukiangalia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, naye tumemshuhudia anakwenda mpaka katika maeneo ya shughuli masokoni, anakwenda bandarini, anakwenda wapi kuwafuata mashabiki, kuhakikisha kwamba mashabiki wana feel, yani wanahisi kwamba hii klabu ni ya kwao.
Yeah.
Kiukweli sasa hivi Haji hata akiachana na masuala ya soka, lakini kuna legacy ambayo anakuwa ameitengeneza.
Umemsikia Nashon Patrick Mwambande akitoa mtazamo wake kuhusiana na namna ambavyo Haji Manara amechangia pia kuongezeka kwa thamani kwenye eneo la ofisa habari kwenye vilabu vyetu vya Tanzania, na nadhani hili liko wazi na ni dhahiri pia kuweza kukubalika zaidi kwenye macho ya kawaida.
Yeah, ni kitu ambacho kiko wazi kabisa nazungumzika hivyo. Legacy ambayo Haji Manara ametengeneza katika idara hiyo ya ofisa habari akiwa katika klabu ya Simba, unakumbuka hivyo katika mambo ambayo ameyafanya, the way alivyoitame ile nafasi kwamba inabidi pia kuwa ni mmoja kati ya nafasi kubwa sana katika klabu. Na though hata pia umesikia wenzangu wakizungumza kwamba tulikuwa tunashuhudia katika miaka ya zamani ama pengine wale ambao ni wakongwe hasa katika eneo hilo, huenda kuna vitu ambavyo hawakuwahi kuvifanya before. Unazungumzia watu kama vile kina Tobias Kifaru, tangu naijua wewe Mtibwa Sugar wamekuwa wako nayo, lakini pia na wengine wakongwe wengi ambao walishapita katika vilabu vikubwa kabisa hapa Tanzania. Lakini Haji Sunday Manara katika nafasi yake kipindi anapewa majukumu katika klabu ya Simba, anaweza kusema ni mtu ambaye alikaa chini na kuweza kufikiria nini ambacho inabidi aweze kukifanya ili basi hata nafasi hiyo kuna kama ni moja kati ya nafasi ambazo ni kubwa sana. Tazama pia leo mtu kama vile Ally Kamwe anapata nafasi hiyo, naweza kusema ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi ana proud na anajisifia kwamba pengine hata kushukuru kwamba yes amepata kitengo hicho kwamba ni kizuri sana. Hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo Haji Manara, jinsi ambavyo ashatengeneza njia na legacy kubwa sana katika nafasi hiyo.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo amefanya ambavyo nafika time kipindi Haji Manara katika klabu ya Simba, Zile slogan zake anavyozungumza, the way anavyoongea kuweza kuwaaminisha mashabiki kwamba kitu fulani kinawezekana, japo unaweza kuta ni kigumu. Imagine Haji Manara anatoka mbele za watu anazungumza kwa Mkapa tunamfunga Al Ahly, na kweli Al Ahly anakufa. Kutokana na zile slogan zake ambazo anakuja nazo, maneno ambayo anaongea, kujigamba, lakini pia kuweza kuzungumza katika uweredi ambao pengine na kutengeneza brand ya timu husika. Ameenda kuhujumu pia katika klabu ya Young Africans, licha kuwa ni mtu ambaye ana mapungufu yake ambayo tunaweza tushazungumza, lakini katika namna moja au nzima ya utendaji wa kazi naweza kusema legacy ambayo ameiacha ama ambayo pia ameitengeneza katika nafasi za uhafisa habari ni kubwa sana kwa Tanzania. Yaani hilo no doubt, na hakuna mtu ambaye anaweza kupinga katika hilo. Yaani sasa hivi mtu ikitokea hata wewe Bwana Musa unaambiwa bwana inabidi uwe afisa habari wa timu fulani, unafurahia kwa sababu unaamini kabisa umekaa katika nafasi ambayo pengine itakupa wewe hadhi ya kuweza kuheshimika katika namna moja ama nyingine kwa kile ambacho utakuwa unakifanya, tofauti na miaka ya zamani kwamba afisa habari tutatoka tu tutaanza kuzungumza bana timu imejiandaa hivi na hivi, ipo sawa. Yes, ni jukumu lako kufanya hivyo, lakini kuja kuangalia Haji Manara kuna vitu ambavyo anatoka front na kuvizungumza ambavyo ni nje kabisa majukumu ya afisa habari.
Okay. Sawa. Taarifa za kikachero ambazo zinaeleza kwamba ni kama viongozi wa ndani wamekwisha kubaliana kwamba wasiende pamoja na Bwana Haji Sunday Manara, na ndio maana pia kuna baadhi ya vitu kidogo kama sasa hivi haviko upande wake sana. Kama unakumbuka kuna muda alikuwa anazungumza kuhusiana na issue ya Ally Kamwe. Unapoletewa watu ambao wanafanya kazi yako wewe au kazi ambayo inafanana kwenye nafasi yako na wewe ukiwa upo kwenye kifungo, tafsiri yake ni kama wanakuashia taa ya kijani kwamba lolote linaweza likatokea na inabidi uangalie mlango wa kutokea unapoingilia.
Yes, Haji Manara hapa katikati kuna vitu ambavyo alizungumza. Moja ilikuwa ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atakaa katika nafasi zake ama nafasi yake katika klabu ya Young Africans, na kulikuwa ni mvute ni mvute na dhidi ya Ally Kamwe, lakini tumeshuhudia kwamba nafasi watu washaanza kuzikaa na wameanza kusogea. Haji Manara pale Young Africans ni tunasema sio afisa habari moja kwa moja, kwa ni Hassan Bumbuli.
Yeye ni msemaji wa Young Africans.
Yeye ni msemaji, yes, wa Young Africans, mtu ambaye anasema kile ambacho pengine afisa habari huenda amempangia bana, wewe zungumza hivi na hivi, wewe nenda kanene. Yaani kama sasa hivi Ally Kamwe apange vitu vya kuzungumza Haji Manara.
Kwa hiyo wewe unadhani ni muda mwafaka wa Haji kuachana na jukumu hili na kwenda kwenye majukumu mengine?
Kwa hiyo
Maana vijana ambao walikuwa wanamuona kwenye shughuli kama wanafika pia kwenye eneo ambalo yeye anafanya shughuli zake.
yes, unaweza kulizungumza hivyo, lakini Haji Manara kwangu mimi naweza kusema sasa ni masuala mazima sasa ya vilabu ama klabu yenyewe kuweza kuangalia kama Yesu ataamua kuachana naye ama na yeye mwenyewe kuweza kuamua sasa kutoka katika masuala mazima ya nafasi ambayo yupo kwa sasa. Lakini ukiangalia Haji Manara ama ukitaja jina la Haji Manara moja kwa moja, yani vinakuja vitu hivyo, uongeaji na kutoa habari katika klabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema nope, itakuwa ni mapema sana kwa Haji Manara kuweza kuachia, kwa sababu mimi kwangu mimi naamini bado Haji Manara ana mchango mkubwa sana kuweza kulichagiza na kulikuza soka hasa katika nafasi ya uongeaji. Kwa hiyo kama ikitokea hivyo, basi naweza kusema itakuwa ni makubaliano ambayo atakuwa baina ya klabu na msemaji mwenyewe, kwa sababu nafahamu yupo katika kifungo.
Ikitokea si watu inawezekana hata wakamla kichwa. Kwa lazima haya makubaliano mzee wangu.
Yes. It means kani haya mambo
Iwe mvua iwe jua. Inawezekana mwamba wakampeleka Lutipi za Englebert Mazembe kwa mkopo huko.
awe msemaji wa Mazembe.
Watu wamekaa badi penalty huko mzee wangu. Kwa taarifa za kikachero ambazo naarifiwa ziko hivyo kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda Haji Manara anaweza kutangaza kujiuzulu nafasi yake aliyokuwa nayo ndani ya klabu ya Young Africans.
Mzee bwana.
Sasa tusubiri tuone namna gani hili jambo linawezekana likawa.